Na huenda uga wa Ruringu ukamalizika ndani ya miezi 9 baada ya serikali kupitia Wizara ya Michezo kuachilia pesa ya kuendeleza ujenzi wa uga huo.
Hatua hiyo, mtazamaji, inajiri baada ya Rais William Ruto kuzindua upya mradi huo wa kima cha shilingi milioni 850 mwezi Aprili.
Uwanja huo uliozinduliwa mwaka 2017 chini ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, lakini uwanja huo ulikwama baada ya ujenzi wa asilimia 40 kutokana na masuala ya ufadhili.
Uga huo utawabeba watu 15,000 na hapo jana maafisa wakuu wa serikali wakiongozwa na katibu mkuu wa michezo Elijah Mwangi na katibu mkuu wa ulinzi Patrick Mariru walikagua uga huo.
That's why we are confidently telling you this Ruringu Stadium, which the president promised the people of Nyeri, I can tell you, it will be delivered on time and on standard. You just wait.
This contractor is under instruction to deliver within the timeline. And the people of Nyeri are aware that the president also promised to construct a stadium in Othaya. And we were there on 5th of this month. And today the contractor is on ground, the work is on progress, and we expected to deliver with less than 6 months.